Sasa hivi maisha yamebadilika, hata wanawake wanatutoa, hata wanawake wanatoa kafara waume zao. Unaelewa shehe wangu? Assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wa Kristo, naam, tunasema tumsifu Yesu Kristo. Naam. Mimi nipo Dar es Salaam Kimara Bonyokwa. Kwa wale wenzangu wa Kigoma nipo Ujiji, napatikana Ujiji. Ukiingia Ujiji tukisema naenda kwa Dr. Ruhana unafika. Kwa wale wenzangu wa Mwanza niko Malimbe chuo, na kwa wale wa Kenya niko Nairobi, na kwa wale wa Kongo nipo Kinshasa. Wale wa Uganda nipo na mshe. Ni asili yenyewe ilinihitaji mimi nifanye hii kazi, sio mimi nilitaka hii kazi.
Tuambie safari yako.
Safari yangu mimi ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu kabla ya kufanya hizi kazi nilikuwa nafanya kazi zingine, lakini kila kitu waga mimi napenda kusema kile kitu kwamba asili kikuhitaji, hata ukiwa rahisi unaweza ukaacha kazi yako ya rahisi ukafanya kazi yao wanaitaka wao. Yani hata uwe daktari, kama asili itakuhitaji wewe ufanye kazi yao wanaotaka wao, hata udaktari unaweza ukaacha. Yani watafanya chini juu uache. Sababu shehe, mimi nilikuwa na mambo yangu na maisha yangu na kazi zangu nyingi tu, lakini kazi zote niliacha kwa sababu ya wao wametaka nifanye kazi yao.
Unaonaga waga watu wana wewe ilikuwaje mpaka ukawa hivyo na kipawa hicho?
Hata mimi ilikuwa hivyo hivyo, kwa sababu hii kazi alikuwa anaifanya babu yangu. Alafu kipindi mimi nipo Kigoma, ni kazi ambayo mimi nilikuwa nafanya sana, babu anapenda kunituma mimi ndo nifanye hizi kazi. Ehe. Kwa sasa nimekuja Dar es Salaam nikawa nafanya mambo yangu, nikaenda Uganda nikawa nafanya biashara zangu, nikaenda Malawi. Lakini ndio hivyo tu, yote na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Walivyotaka nifanye kazi yao, shehe, mambo yangu yote yalikufa. Biashara zangu zote zilikufa shehe wangu. Lakini toka nianza kukubali kufanya kazi zao, biashara zangu zote zimerudi zimesimama. Kama unavyoona niko hapa ofisini na nasaidia watu.
Tupe tukio moja ambalo lilifanya, tukio la kwanza kabisa ambalo lilifanya na ukajua kabisa kwamba kweli mimi naweza watu au tukio gani ambalo lilifanya likakupa ujasiri wa kusema kweli mimi naweza.
Shekhe, mimi nimeanza kusaidia watu kabla sijawa tabibu rasmi. Kipindi hicho nafanya biashara zangu, nimekutana na mtu ana matatizo, mtu hazai, ana majini mahaba anamsumbua, ndoa zinamsumbua, nikimwambia chukua dawa hii na dawa hii, akifanya anapona. Lakini sikuwa tayari kufanya hizi kazi. Kusimama sema nikae niache mambo yangu yote nifanye kazi ya kusaidia watu, sikuwa tayari. Lakini tukaenda tukaenda, miaka ikaenda, kaza biashara zangu zikawa zinakufa tu bila sababu ya msingi. Nikaanza kuumwa. Shekhe, mara ya mwisho nimeumwa kwa nilivyoambiwa, lakini nilizimia, watu wakajua nimefariki. Nimekuja kuzindukia nimeingizwa mochwari. Kia pale sasa ndo wazee wakaniambia rudi nyumbani. Rudi nyumbani bana, kinachokusumbua ni moja mbili tatu, inabidi ukubali tukabidhiwe manyanga. Mimi kukubali kukabidhiwa uganga shehe, nikawa sina jinsi. Mpaka sasa hivi unavyoona hivi nasaidia watu. Nimesaidia watu kutoka sehemu mbalimbali, yani watu wengi, yani watu ambao hawapati ujauzito, watu ambao wana shida za kazi, shida za mali, yani changamoto nyingi, watu ambao wanaumwa maradhi ambayo ni sugu. Shehe, kuna mambo mengi sana ambayo nimesaidia watu wengi. Na naendelea kuwasaidia watu wengi ambao wako ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Kuambia na kutazama sasa hivi, nataka kujua huduma ambazo unazitoa.
Shekhe, kuzungumzia huduma kwa sababu hii ni karama, na baada ya kupata hivi vitu ambavyo waganga wengi wamekosa elimu dunia, nikaenda kusomea na elimu ya miti. Kwa kupitia kwenye swala la kusomea elimu ya miti, kama unavyoona hapo ofisini kwangu, hiyo yote ni miti imejaa. Haya ni madawa ambayo ni miti. Mimi naingia porini moja kwa moja kuchimba dawa, siendi kununua dawa madukani. Dawa za madukani nazonunua ni chache sana, labda ubani, udi, vitu vidogo vidogo, lakini dawa mimi naenda kuchimba porini. Naenda porini nachimba dawa yangu, najaza gari, naleta mjini. Naelewa shehe. Kuna natibu maradhi ni mengi sana ambayo mimi natibu. Mengi mengi mengi. Sukari, presha, kansa, vidonda vya tumbo ambavyo dawa zake ni za kawaida sana.
Asidi, masuala ambapo wamama wapati watoto. Unaona, kwa sababu changamoto ambayo inafanya wamama wengi wasipate watoto, ndio maana wengi wametumia, wamekunywa dawa nyingi sana hawapati mafanikio, kwa sababu ukiwa na jini subiani katika mwili wako wewe mama, hautapata mtoto, utakunywa dawa na dawa za kusaidia. Kuna changamoto ya baba wanasema nguvu za kiume. Baba una jini mahaba, nguvu za kiume zinatoka sehemu gani? Sababu jini mahaba hataki wewe na mwanamke. Unajikuta tu unaweza kuwa na hamu vizuri, kukutana na mwanamke hamu inaisha. Yaani unakuwa unamzuka vizuri kabisa shehe wangu. Lakini ukishakutana na mwanamke ile mizuka yote inaisha. Naelewa shehe? Kwa ni vitu vingi ambavyo mimi nasaidia watu wengi. Haya masuala ya mali, mtu biashara zake haziendi. Nimesimamia watu wengi waliokuwa hawana mali, hawana kazi, mpaka sasa hivi wana kazi. Waliokuwa machumia yako vizuri, mpaka leo wana kazi shehe wangu.
Naomba tuelezee kidogo, uingie deep kidogo kuhusu mahaba hiyo na subiani wake ukoje, namna ambavyo wewe unaweza ukasaidia watu kupitia.
Shekhe, jini mahaba na jini subiani hawa ni viumbe ambao kuna ambao wanaweza kawa wazuri kwako na wakawa wabaya kwako, lakini kwa watu wengi sana hao majini wengi wanakuwa ni wabaya kwenye miili yao, kwa sababu ukiwa na jini mahaba shehe, na kupelekea wewe hata hamu ya tendo la ndoa unakuta hauna, anakuharibia kazi, mvuto, kuwa na mvuto kwa watu, kupendwa, wewe utakuwa unachukiwa tu bila sababu. Unajikuta ni mtu ambaye una hasira za karibu, sometimes na kichwa kinakuuma, tumbo linakuuma, miguu, kiuno. Shekhe, wewe ndoa yako hata kama ukiongea kwenye mahusiano wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, na unaanza kuachana na mwanamke au kama ni mwanamke anachana na mume wake. Anakuwa kama ni mwanamke anapendwa sana, yani anapendwa sana sana, yani anatongozwa mara kwa mara mara kwa mara, anachokimaanisha, lakini hawezi kudumu kwenye mahusiano. Hata kama ni mwanaume unaweza kumtongoza mwanamke, lakini hamchukui muda mrefu mnaachana. Kuja kwenye masuala ya jini subiani. Subiani labda akikushika subiani kama wewe ni mwanamke, wewe masuala ya kupata mtoto inakuwa ni changamoto. Yaani anakupelekea unakuwa na shida ya mgongo, tumbo linauma kama na gesi, sometimes unaweza kuhisi kama mjamzito. Ukienda kupima huna mimba. Na anakuwa ni mtu anakugombanisha na watu. Yaani wewe hata kama ukiwa kwenye ndoa kila siku ndoa yako ni ya ugomvi kila siku. Ugomvi hauishi kwako. Kwa hiyo jini subiani ni jini ambaye ni mbaya sana. Lakini kuna ambao ni majini subiani ambao wanaotumia kwa mazuri. Ni namna ambavyo yeye kwenye maisha yako amekuja vipi, kwa sababu wengi ni wakutumwa. Ukiona jini anakuja kuletea madhara makubwa sana, wengi wanatumwa. Shekhe, uchawi unatengenezwa. Uchawi upo na unatengenezwa. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo Watanzania wengi au dunia nzima, wachache ambao ni waelewa. Kama hawa wenzetu ambao wana mali ni waelewa, au viongozi wa dini ni waelewa, lakini uchawi upo. Kama hajakutokea huwezi kuelewa ya uchawi upo. Na kuna nyumba nyingi ambazo watu wanaumia. Shehe, kuna watu hawalali usiku. Watu hawalali. Shehe, mtu anaanzisha biashara na kufa kila siku. Ndugu amemkalia vikao tu. Washamtengeneza yuko hapa, kazi yao ni kama remote tu. Unaona ukiona remote kwenye TV unabadilisha tu umekaa, wao wana set tu pa. Anapanda anapiga pa, anashuka. Anapanda kidogo anapiga pa, anashuka. Yeye ni wa kuhangaika kila siku. Kwa ni vitu ambavyo ndio maana waganga wengi sisi ni maadui na wachawi. Adui yangu namba moja ni mchawi. Ndio maadui zangu namba moja ni wachawi. Kwa sababu wao wanatega, sisi tunafanyaje? Tunategua. Umenielewa shehe wangu? Kuna vitu vingi sana ambavyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunafanya.
Okay, kwa sababu umeongelea masuala ya uchawi, of course watu wengi tunasikia kwamba hivyo kuteseka masuala ya uchawi. Umetoka kutuambia kwamba waga nyie mna uadui na wachawi. Unaona? Lakini sasa mara nyingi unakuta mtu labda anataka labda kumweka mwanaume wake mikononi, anaenda kwa mganga, anampa dawa, anamweka kwenye mwingine anataka labda amuue mume wake, unaona, unasikia zile. Sasa hamuoni kwamba na nyie pia mnakuwa mnahusika kwenye watu?
Ni kweli shehe, lakini nianze na swali lako la kwanza la kusema kwamba labda mwanamke anataka kumweka mikononi mke wake, mume wake, si ndio? Shehe, kuna muda mimi na siwalaumu sana wanawake. Unakuta mmechuma mna maduka matatu. Unanielewa shehe wangu? Mna maduka matatu. Wewe toka upate mali umebadilika. Ni mtu wa wanawake, ni mtu wa kufanya starehe, ni mlevi. Unanielewa shehe wangu? Afu mna watoto watatu mnawasomesha shule za international. Unanielewa shehe?
Mpaka ada wanakosa, lakini baba mali unayo. Kwa kuna muda sometimes wanawake wanafanya vile kwa sababu kutusaidia sisi. Sababu akishafanya vile ataweza kucontrol wewe, zile mali zitaendelea kudumu, watoto watasoma, na wewe kama ni pombe utaacha. Hivi kuna wengine watu wanafanya tu kwa sababu ya kukomoa ili wapate mali zako. Ndio maana mwanaume inabidi ujitambue. Mwanaume inabidi uwe smart, akili yako ijitambue. Mwanaume usikae kiboya boya. Mwanaume uwe na kinga. Unanielewa? Mwanaume uwe na kinga kwa sababu mwanamke anaweza kafanya vitu sio kwa faida, anafanya kwa sababu ya kukuumiza wewe. Je, wewe unatambua vipi kile kitu? Ndio maana wanaume wengi wanatembea tu mapumbavu tu, wanatembea tu, wanatembea tu, wanatembea. Lakini mwanaume anatakiwa uwe na power, uwe na utambuzi, kwa sababu wewe ndo mwalimu kwenye hiyo nyumba, ndio unatakiwa ufundishe mtoto wako ajifunze kutoka kwako. Sasa wewe kama unafanya mambo unaharibikiwa, mtoto wako akiwa atajifunza nini kutoka kwako? Pia hili swali lingine la kusema kwamba la kufanya swala la pili ya kusema kufanya kafara, kumtoa mzazi au kumtoa mume au mke. Shehe, sasa hivi maisha yamebadilika, hata wanawake wanatutoa. Hata wanawake wanatoa kafara waume zao. Unaelewa shehe wangu? Ehe, kwa sasa hizi ni wewe namna ya kujidhibiti, kujiwekea kinga mwili wako. Kama ni kumomba Mungu, muombe Mungu. Kwa sababu sisi wote tunafanya hizi kazi za dawa, lakini hamna mtu ambaye muombe Mungu. Kama mchawi tu anamuomba Mungu, wewe ni nani mpaka usimwombe Mungu? Unaelewa shehe wangu? Lazima muombe Mungu. Hakuna swala linaenda bila kumwomba Mungu. Swala lolote lazima mtangulize Mwenyezi Mungu. Kama hata wachawi wanatumia jini cheketu, lakini wanamuomba Mungu. Mchawi ili aingie kwenye nyumba ya mtu anatumia jini cheketu, jini wa uganga. Na huyo jini anakaa chini ya mbaazi. Na mbaazi huo huo unaponya na mbaazi huo huo unaua. Unaelewa shehe wangu? Mbaazi huo mchawi anauchuma ule mbaazi kwa sababu ya kumuumiza mtu, na mbaazi ule ule mimi naweza kaenda kauchuma ule mbaazi kwa sababu ya kukutibu wewe.
Una uelewa gani kuhusu mizimu?
Asante. Umeuliza swali moja zuri sana ambalo nilikuwa natamani sana nije nielezee hili swala. Swali moja zuri sana ambapo watu wengi sana tumeacha asili zetu kwa sababu mizimu imeunganika na asili ya mtu. Unielewa shehe? Asili ya kwetu kwamba kwenu kuna asili gani? Ilikuwa na nini? Labda tufanye matambiko. Tufanye matambiko, tufanye vitu vingine vidogo vidogo, tukapalilie makaburi. Sababu kama Wakristo, Mkristo anakuambia kwenda kupalilia kaburi ni dhambi. Lakini ukiangalia nani walienda kwenye kaburi la Yesu, kwa nini hawakupata dhambi? Leo hii kuna viongozi wakubwa ambao wamefariki, tunaenda kwenye makaburi yao kuangalia kama kumbukumbu. Hiyo sio dhambi?